Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri. Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza kile kinachoendelea. Sasa wache nikufahamishe kwamba kama ulikuwa hujui, vifaa vya Simba vilizuiliwa airport mara baada ya Simba kufika katika uwanja wa ndege wa Luanda pale Angola, na kwa mujibu wa kocha kikosi cha Simba anasema kwamba vitu hivyo vilizuiliwa, inawezekana ni kwa sababu ya mamlaka za pale Angola. Hajahitaji kufanya hiki kitu kwa ni kikubwa, lakini ameweza kueleza kwamba vile vifaa vyote vya mazoezi, mipira, vyote vilizuiliwa airport. Hiki ni kitu ambacho Simba walikutana nacho, lakini hatujaona sehemu yoyote wakikizungumzia, lakini ye mwenyewe hajakizungumzia kwenye karba mbaya, ila amekizungumzia mazingira ya kusema kwamba huenda ni kwa sababu ya issue za ki airport. Lakini pia ameeleza kwamba utakuwa ni mchezo mwingine mgumu sana kwa sababu anaenda kukutana na timu nyingine ngumu sana, na press conference yenyewe wameifanya leo wakati ambapo wanajiandaa kwa ajili ya mchezo ambao utapigwa siku ya kesho kutwa na si kesho. Hivi ndivyo ambavyo Fadlu amefanya, lakini kubwa zaidi kama ambavyo nilivyokufahamisha kwamba kikosi cha Simba kilifunga safari kuelekea kule Angola kwa ajili ya kupambana na kikosi cha Bravos do Maquis katika mchezo utakaopigwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Ni mchezo muhimu sana kwa upande wa klabu ya Simba kwa sababu watahitaji kushinda ili waweze kukata tiketi ya moja kwa moja kuingia katika hatua ya robo finali, wakati ambapo Bravos do Maquis hawajapoteza mchezo hata mmoja wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Michezo yote yote miwili waliocheza dhidi ya Constantine pamoja na Sfaxien wamepata matokeo mazuri, hivyo wanatazamia kupata matokeo pia mbele ya kikosi ya Simba ili kufikisha alama 10, wakang'ang'ane wakatafute jumla ya alama 1, na Mwenyezi Mungu akiwabarikia basi waweze kwenda katika hatua inayofuata. Kauli inayozungumza mimi imethibitishwa na msemaji wa kikosi cha Simba ndugu yetu Ahmed Ally kwa kusema kwamba wanajua kabisa wataenda kukutana mchezo mgumu kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho wanaenda kukutana nacho cha Bravos do Maquis na historia ambayo wamekuwa nayo katika uwanja wao wa nyumbani, kwa maana imekuwa ni timu ambayo iko very compact ikicheza nyumbani na kwa very aggressive, na wanajua namna ya kutumia home ground, kwa sababu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuna kariba ya kila mmoja kujua awe bora anapokuwa nyumbani kwa kiasi kipi. Kila mmoja anakuwa na hiyo kariba ya kwamba nikiwa nyumbani lazima nijitahidi mimi niwe bora zaidi. Na Afrika bado ile mambo ya kila mmoja ashinde nyumbani kwake imeendelea kufanya kazi vizuri, although kuna baadhi ya timu ambazo zinakufungia huko huko, lakini kwa kiasi kidogo sana. Hizo timu hatuzioni zinazoshinda nyumbani na ugenini. So Simba msimu huu katika michuano ya kimataifa kwenye michezo takriban miwili waliocheza nje wamefungwa mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Walifungwa na Constantine wakamtandika Sfaxien. Nyumbani wameshinda michezo yote miwili ambayo wamecheza na inakuwa ni nzuri sana kwa upande wake. Walimfunga Bravos do Maquis na wakaja kumfunga Sfaxien. So ni mchezo mwingine ambao Simba wanahitaji kutengeneza faida mapema, kwa sababu hata kama watapoteza mchezo bado wana faida nyingine ya mchezo wao wa nyumbani dhidi ya Constantine, lakini hiyo faida inaweza ikawa mbaya kama matokeo hayatakuwa mazuri kwa upande wa Constantine dhidi ya Sfaxien, lakini matokeo ya mwisho yata determine Simba inabidi acheze vipi katika uwanja wake wa nyumbani. So ni mchezo ambao ni mgumu. Simba walianza safari jana mapema wakipita njia ya Addis Ababa na mwisho wa siku wakachumpa katika nchi ya Angola, na siku ya jana majira ya saa 9 waliwasili rasmi pale, na siku ya leo wamefanya mazoezi katika uwanja ambao utatumika kwa ajili ya huo mchezo wa Simba dhidi ya Bravos do Maquis. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa chaneli yangu hii, nilishakuambia kwamba Simba watautumia uwanja wa NOVEMBER 11 ambapo ndio uwanja utakaotumika tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na kikanuni Simba walistahili kufanya mazoezi katika uwanja huo saa 24 kabla ya mchezo, na hii ni kanuni ambayo imewekwa chini ya CAF, ambao wao wanatengeneza mazingira ya kwamba utumie uwanja uweze kufeel ile tunasema ile niseme kufeel hali ya mazingira uwanja na kujua kwamba tutakuwa kwenye uwanja namna hii na kujitengeneza kisaikolojia. So team inapewaga uhuru wa kufanya mazoezi masaa 24 Kabla ya mchezo huo husika. Lakini Simba wamelazimika kufanya mazoezi hayo hii leo. Huu ni ugumu ambao msemaji wa kikosi cha Simba amethibitisha Simba wamekutana nao kwamba wamelazimika kufanya mazoezi hii leo kwa sababu uwanja watakaotumia huu utakuwa na majukumu mengine. Uwanja ambao Simba watautumia ni uwanja wa NOVEMBER 11. Ni uwanja ambao siku ya jana nilijaribu kukuelezea vizuri jinsi ambavyo uwanja jinsi ulivyo na namna ambavyo ulivyojengwa, lakini una historia pana. Na pia nilikwambia kwamba kikosi cha Bravos akitokei Luanda, kinatokea Luena, ambao wanasafiri karibia kilomita 1200 kuja hapo Luanda. Timu ambazo zinaotumia uwanja ni pamoja na Primeiro de Agosto, Petro Atletico de Luanda pamoja na Benfica de Luanda au Sagrada Esperança, au wote wanaotumia uwanja ambao uko eneo la Talatona Angola pale Luanda. So uwanja huu umewahi kuwa na historia pana. Nitakuja nikuelezeeni historia za uwanja kwenye hizo siku nyingine zinazofuata na namna ambavyo mambo yanavyozidi kwenda, lakini huu ni uwanja ambao una historia pana sana na ndio utakaotumia. Sasa siku ya kesho uwanja utakuwa busy kwa sababu kuanzia kesho tunaanza kushuhudia michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo kuna kuanzia leo by the way kuna baadhi ya games zitapigwa leo. Kwa mfano kama hii saa 1 TP Mazembe anakipiga dhidi ya MC Alger, lakini pia tutashuhudia siku ya kesho kutakuwa na game ambayo itakuwa inapigwa kwenye uwanja kati ya kikosi cha Sagrada Esperança ambao watakuwa wanakipiga dhidi ya Pyramids. So Simba kama watasubiri mchezo watasubiri kufanya mazoezi kesho, hawatopata huo muda kwa sababu mchezo utakuwa unachukua nafasi, na huo mchezo utapigwa kesho majira ya saa 1. Saa 1 za usiku ndio mchezo huu utakapokuwa unapigwa kati ya Sagrada Esperança pamoja na kikosi cha Pyramids. So Simba kutokana na hayo imebidi wao sasa uwanja huu wautumie hii game, I mean wacheze wapige mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea katika mchezo siku ya leo. Na hii timu ya Sagrada Esperança haitokei eneo la Luanda. Hii ni timu ambayo inatokea Dundo Angola. Wana uwanja wao unaitwa Estadio Sagrada Esperança, lakini hawawezi kupatumia kule kwa sababu uwanja hauja qualify vigezo vya kutumika kwenye michuano ya CAF. Yaani sawasawa uone let's say kwa mfano kikosi cha KMC ama nono KMC uwanja wao umepita kwenye viwango. Let's say tuzungumzie Coastal Union, wana uwanja wao wa Mkwakwani, lakini huo uwanja hauwezi ukatumika kwenye michuano ya kimataifa, hivyo itabidi wasafiri kutokea huko Mkwakwani kuja Dar es Salaam maybe, au kwenda sehemu yoyote ambayo uwanja huo utakuwa umepitiwa na umedhibitishwa. So hiko ndo kitu ambacho kimewatokea Sagrada Esperança kutoka Dundo, ambapo ndio makao makuu yao ilipo, na wao inabidi wasafiri kutokea huko Dundo kuja mpaka Luanda na wautumie uwanja wa NOVEMBER 11 ambao pia ndio uwanja ambao Simba watakaotumia. So unapozungumzia ugumu umewapata Simba, wameshindwa kufanya mazoezi siku ya hiyo kesho ambao kikanuni ndio ilibidi wafanye mazoezi, wamefanya mazoezi hayo hii leo. Lakini yote kwa yote, kwa mujibu wa msemaji wa kikosi cha Simba anasema kila kitu ndani ya klabu ya Simba kiko safi, hawana tabu yoyote na wanaendelea na harakati zao kama ilivyo ada, kwa sababu wanajua kabisa kwamba watakuwa na mchezo ambao ni mgumu dhidi ya kikosi ambacho wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wamekuwa na mwendelezo mzuri, kwa maana kila game kwao wanaicheza kama fainali, wanajua namna ya kuseti mipango. So Simba na wao wanahitaji kuwa wamejiandaa 100% kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo kwa kiasi kikubwa sana. Yote kwa yote, mimi nitaendelea kukusanyia ripoti ya kile kinachoendelea kule, na wewe utakachohitajika kukifanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe na unakaa karibu kabisa na channel yako. Kila kitakachokuwa kinaendelea kwa ukaribuni nitakuwa nakufikishia. Asante na bye bye.